Nyingi twawarushi vijana wote na wananchi na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Hakika ule wakati uliokuwa unaosubiria kwa hamu umetimu na ni wakati wa kipindi cha Zumari. Kwa leo tumebahatika kuweza kufika maeneo ya Mbezi Beach hapa Dar es Salaam, ambapo hapa tunakutana na aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Kibaha na kwa wakati mwingine pia akapata nafasi ya kuiongoza wilaya ya Nzega.
Na nchi yetu twaitakia Mwalimu Nyerere na nchi yetu Tanzania pia heri.
Hali kadhalika aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Temeke hapa Dar es Salaam. Kwa sasa yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam.
Salamu nyingi twawarushia vijana wote na wana na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Je, ni nani huyu aliyetualika hapa? Ninayekualika katika kipindi hiki cha Zumari naitwa Jafari Mponda. Karibu tuwe sote tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wake.
Mwalimu Nyerere na nchi yetu
Na mtazamaji wa kipindi cha Zumari, yule ambaye ametuleta nyumbani kwake hapa Mbezi Beach, Dar es Salaam, si mwingine bali ni Mheshimiwa Abbas Mtemvu.
pia heri. Salamu nyingi twawarushia vijana wote na
Na mzee Abbas Mtemvu,
Naam,
nchi yetu
furaha kubwa sana kukutana nawe leo.
asante sana.
Hali yako bwana?
Sijambo.
Mnatunyima nini Mbezi hapa?
Mbezi tuko salama
Naam,
Mwalimu
na Dar es Salaam kwa ujumla tuko salama.
shukran sana.
Nyerere
Tunamshukuru Mungu, sasa hivi mvua zinanyesha na tunazidi kuomba dua tu mvua zije nyingi ili bwawa letu la Mwalimu Nyerere lijae maji, tuondokane na adha umeme.
Naam, ziendelee kunyesha.
Ndio,
Vyema sana. Mtazamaji wa kipindi cha Zumari, huyu ndiye Mheshimiwa Abbas Mtemvu ambaye tupo naye leo. Niliyekutanabaisha ya kwamba aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Kibaha, halikadhalika Nzega, aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Temeke na kwa sasa yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kuanza tu, mtazamaji wa kipindi hiki cha Zumari, Mheshimiwa Abbas Mtemvu angependa kufahamu kwa sababu kihistoria umezaliwa katika familia ya siasa, tena zile siasa za kupigania uhuru tangu enzi kule za uhuru.
ndio, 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 ndio.
Tuhadithie kwa ufupi tu historia yako.
Mimi nimezaliwa tarehe 1 mwezi wa 11 1959. Nimezaliwa Dar es Salaam hii Temeke.
Ndio.
Nimesoma shule ya msingi, shule kama tatu Dar es Salaam.
Naam.
Nimesoma shule ya Temeke kwenye miaka ile, hapa nazungumzia 67 mpaka 73. Nimesoma shule ya msingi kata 14, lakini nimesoma shule ambayo ilikuwa inaitwa St. Xavier, leo ni Kibasila. Lakini tukikaa Uhuru pale, manake pale Uhuru pale iliko China Mall, ndio ilikuwa nyumba ya Mzee Mtemvu.
Sawa sawa.
Nimesoma shule ya Uhuru, lakini ilikuwa mtundu mtundu sana. Naona Mzee Mtemvu na Bisiti wakaamua kunipeleka Moshi.
Ndio. Aha.
Moshi nikasoma Kilimanjaro Boys, baadaye nikasoma Kiboe Secondary School.
Okay.
Moshi nilikwenda kwa baba mdogo, alikuwa anaitwa Jumanne Mtemvu, ambaye ndio baba mzazi wa Isa Mtemvu. Kwa hiyo nimesoma kule.
Aha.
Isa anazaliwa, mimi niko Moshi.
Huyu mbunge wa Kibaha Kibamba.
Huyu mbunge wa Kibamba, mtoto wa baba mdogo kabisa.
Aha.
Kwa hiyo kazaliwa niko Moshi, pia nimechangia mimi kumlealea akiwa mchanga mpaka anakuwa, na nazidi kumwombea dua Mwenyezi Mungu amjalie.
Amin.
Kwa hiyo nikawa Moshi pale.
Amin ya Rabbi.
Nilipotoka Moshi nimepitia, baada ya kumaliza secondary school nimepita, nimesoma pale Mlimani pale chuo kikuu, kitengo cha kompyuta kile, computing center kile, soma pale.
Ndio. Okay. Ndio, ndio.
Lakini nilibahatika dada mkubwa Amina na mumewe Mr. Mwekinda walikuwa na nyumba Uingereza. Kwa ndugu zangu wengi walipelekwa kule kusoma, na mimi nikapelekwa kule nikasoma City College.
Uingereza.
Nimesoma language pale Manchester pale. Kwa hiyo na mimi pia mwanachama wa Manchester. Mwanachama asilia wa Manchester.
Wa Red Devils, au sio?
Kwa hiyo lakini tumepita pia kwenye mafunzo mengi mengi mpaka hapa tulipofikia.
Okay. Aha.
Nakumbuka mwaka 2000 nilibahatika Mzee Mkapa alinichagua kuwa mkuu wa wilaya. Nikawa mkuu wa wilaya Kibaha mwaka 2000.
Alikuona vipi kwa maana ya kwamba yani ilikuwaje Mtemvu na ukuu wa wilaya kwa maana huyu Abbas?
Mzee Mkapa, mimi nasema Mzee Kingunge Alichangia sana. Na hili lazima niliseme ukweli.
Ndio.
Mzee Mkapa kwenye familia yetu alikuwa na mahusiano mazuri na Mzee Mtemvu. Lakini tuna baba wadogo akina Mzee Jumane, kina Habdu ni walisoma hapa mjini, kwa hiyo pia ni walikuwa familia friend na Mzee Mkapa.
Na Mzee Mkapa. Okay.
Kwa hiyo mimi nafikiri kuonekana kwangu Mzee Kingunge alinigusia kidogo, waliona hili jina la Mtemvu lisije likapotea.
Ndio.
Kwa wakaona watafute mtoto mmoja wa Mtemvu ambaye anaweza kuliendeleza hili jina. Hilo ndo mmoja wapo aloniona.
Aha.
Kwa hiyo nikabahatika nikachaguliwa mkuu wa wilaya ya Kibaha.
Ya Kibaha. Aha.
Nikakaa Kibaha pale miaka mitatu. Nikaa Kibaha miaka mitatu. Nakumbuka 2003, kutoka 2000 mpaka 2003 nikahamishiwa Nzega. Nikahamishwa Nzega. Nikakaa Nzega mpaka ya 2005. Nikakaa Nzega.
Okay.
Nikiwa Nzega nakumbuka madiwani wakati ule wa Temeke wakiongozwa na mwenyekiti wa CCM wa wilaya Temeke wa sasa Bi Zena Mgaya, walipita Nzega wakiwa wanakwenda Mwanza kwenye mafunzo haya ya madiwani.
Ndio.
Hawakunikuta, mimi ni mtu wa kwenda mavijijini, lakini walimkuta Mheshimiwa diwani Mama Mtemvu, wakasema naye na ombi la
Ndio. Mama naye alikuwa mwanasiasa.
mama mke wangu manake.
Aha, okay, sawa sawa.
Lakini mama Bibi Siti, maana mamangu mzazi Bibi Siti, yeye alikuwa mwanasiasa, kila mtu anajua, alikuwa na kina Bibi Titi.
Ehe. Ndio. Tutakuja kumzungumza huyo.
Alikuwa mwanasiasa na wao ndo kina mama wa kwanza kwenda China wakati ule, Bibi Siti.
Okay. Sawa, wakapita wakamkuta mkeo Mama Mtemvu.
Wakapita Nzega wakamkuta mama, mimi nimekwenda vijijini.
Ndio.
Wakamwambia salamu zetu bwana, akija Temeke anahitajika. Anahitajika Temeke kuja kugombea ubunge.
Aha. Mzee Mtemvu, weka nukta kidogo hapa. Mtazamaji, kumbuka ya kwamba tuko na Mheshimiwa Abbas Mtemvu ambapo aliwahi huyu kuongoza yeye katika wilaya ya Kibaha pamoja na wilaya ya Nzega. Kabla ya kuingia katika ubunge wake, tubaki kidogo kwenye ukuu wa wilaya hapa.
Ndio.
Hii ni nafasi nyeti sana ya kuiwakilisha serikali katika wilaya.
Ndio, ndio. Ndio.
Hem, tueleze uzoefu wako kwa maana ya kwamba uliongoza vipi wilaya hizo mbili unavyokumbuka?
Mimi kikubwa nachokumbuka kwenye historia ya ukuu wa wilaya kama pale Kibaha, mimi pale niliacha history labda mbili tatu. Moja ya kufika vijiji vyote, kufika kata zote, kufika tarafa zote, kufika vijiji vyote vya Kibaha. Hilo ndo nililiacha pale na Kibaha nalikumbuka hilo.
Aha.
Lakini lingine nalokumbuka, muda wa kuwahi kazini. Muda wa kuwahi kazini pale ofisi yangu mimi ilikuwa ndo njia ya wafanyakazi. Na mimi unavyoona mpaka leo mimi kazini saa 12 niko kazini.
Upo kazini,
Kwa pale watu walikuwa wakipita pale wanazungumza mambo yao hivi na vile, mimi niko ndani nawasikia, kwa sababu ndo eneo la kupita. Kwa hiyo nakumbuka siku moja nikaamka asubuhi, ilipofika muda ule wa saa 1:30 nikafunga mlango. Nikasema leo mtu yote aliochelewa harudi nyumbani, na walete barua walichelewa kwa nini wafanyakazi,
wafanyakazi hao. Unatoa agizo hilo kama mkuu wa wilaya ya Kibaha,
kama mkuu wa wilaya. Na nilikuwa nimechoshwa na wananchi wanakuja wanahitaji huduma pale, mfanyakazi hajafika saa 2, saa 3.
watendaji hawa.
Lakini lile nalikumbuka lilijenga sana Kibaha kuanzia wakati ule, na wananchi wa Kibaha nalikumbuka. Hata nilipokuwa mbunge Temeke nilikuta ofisa elimu wa Kibaha akawaelezea Temeke kwamba hiyo ni history Mtemvu ambaye aliiacha Kibaha ya nidhamu ya muda wa kazi, na ninayo mpaka sasa.
Nayo mpaka sasa. Na popote nilipo mimi naheshimu. Naheshimu sana muda wa kazi, kwa sababu bila kuheshimu muda hamwezi kupata uzalishaji. Kwa hiyo hilo moja kubwa nakumbuka.
Ndio.
Lakini lingine, wizi. Kibaha kulikuwa na wizi sana. Wizi wa kwenye magari, watu wanapanda kwenye magari, wanashusha mizigo. Yaani wizi ulikuwa umekisiri pale. Sasa nakumbuka kuna siku moja nikawaita viongozi wangu kuu ya ulinzi na usalama, makatibu tarafa, makatibu kata. Nikamwambia leo tuna kikao saa 4 usiku. Kila mtu alishangaa, kikao cha saa 4 usiku.
Kikao gani hiki?
Kikao gani?
Ndio.
Na walipofika ofisini siku ile wakaniona sio yule mtu wa kila siku, maanake hata yale mavazi yangu nilipiga kila kitu siku hiyo.
Ulipiga combat bwana?
Nikamwambia leo tunafanya operation ya kupambana na wahalifu Kibaha. Hiyo ni history kubwa niliacha. Lakini wale makatibu tarafa wangu watatu, namkumbuka mmoja Mbwana Madeni, mpaka leo yuko Chalinze pale, na alistafia ukatibu tarafa pale kwa mzee wetu, rais wetu mpendwa Jakaya Kikwete pale.
Ndio.
Sisi tumezoea kumuita kaka mkubwa. Kwa hiyo wale makatibu tarafa nilikuwa nimeshawatengeneza.
Kwani ndio.
Kila mmoja kwenye maeneo yake aangalie wale vijana wauni, wezi na nini. Kwa hiyo nakumbuka tukaanza operation pale Usidinka mwalifu pale na wengine, tukaanza operation saa 4 usiku mpaka 11 asubuhi.
Operation ilikuwa na mafanikio gani?
Operation ilikuwa na mafanikio makubwa sana kwa sababu tulikamata vijana wengi na wengine wengi walikimbia usiku ule. Tukawapeleka kituo cha polisi pale. Tulivyowapeleka pale kituo cha polisi kukawa na ucheleweshaji wa maamuzi. OCD nakumbuka kwa mtu wa nyumbani Morogoro. Akaniambia, mkuu, tuna shida pale. Shida ya nini? Ya maji. Kwa hiyo unatakaje? Nataka wale watu wapate dhamana. Haja mimi nimwambia tayarisheni kesi haraka waende mahakamani. Sasa wanatafuta njia ya kuwatoa. Kwa hiyo shida nini? Maji. Mimi nyumbani kwangu nilikuwa na matenki pale ya lita 5,000 mawili. Nikachukua gari ya halmashauri nikaenda kujaza maji, nikawapelekea pale polisi. Nikawaambia maji hayo hapo, harakisheni kesi zao wapelekeni. Kwa hiyo ile njia walioitaka haikufanikiwa, ikabidi wawatarishie haraka haraka, kesho yake wapeleke mahakamani. Na kilichotokea mahakamani, wengine walifungwa ambao wameonekana ni wahusika wa matukio mbalimbali, lakini wengine walibahatika wakatoka.
Aha.
Kwa hiyo hilo ni mojawapo ambalo Kibaha sasa wizi, udokozi, ubakaji ulikwisha.
Okay.
Hilo nalikumbuka sana.
Okay. Sawa sawa. Kabla hatujahamia katika wilaya ya Nzega, umetunong'oneza hapa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, kipindi hicho mlikuwa mnamuita kaka mkubwa.
Ndio.
Kwa nini kaka mkubwa?
Mimi niseme ukweli,
Ndio.
Mheshimiwa Rais mstaafu kwangu mimi ni kaka, kwa sababu ni ametulea siku nyingi, ametulea siku nyingi. Hata wakati ule ambao yeye alikuwa mmoja wapo anagombea na Mzee Mkapa, yeye hakufanikiwa. Alivyorudi kule kwenye kampeni, mimi nikahamia kule kwake Chalinze. Wakati na pajero yangu mpya kabisa nzuri, nikahamia kwenda kumsaidia kule. Kwa hiyo tukawa tunafanya naye kazi usiku na mchana.
Okay.
Sasa ikifika usiku, mimi nataka nibaki kule, yeye ananiambia wewe rudi mjini, utakuja kesho.
Ndio.
Kwa hiyo naondoka mimi. Nilikuwa na tabia nachukua watu huku mzee Mtopea wale wapiga debe wale, nawachukua na kwenda nao watu kama watatu wanne.
Ndio.
Leo Mwenyezi Mungu wote awalaze mahali pema.
Amewachukua.
Kwa hiyo tumekwenda hivyo, tulivyomaliza zile kampeni zile mwaka 2000 ndio mimi nimechaguliwa mkuu wa wilaya.
Amin, amin. Okay.
Na akanipigia. Unaambia ndugu yangu hongera sana. Wakati ule akiwa mbunge wa Bagamoyo.
Aha.
Nikamwambia kaka, hizi bidii Zenu na hasa wewe. Akaniambia hapana, hiyo bidii yako mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi ni kaka mkubwa. Nataka kusema muda wote mimi nimekuwa kwenye ukuu wa wilaya.
Ndio.
Ni mtu amenipa mapenzi makubwa sana, makubwa sana.
Makubwa sana. Naam, mtazamaji wa kipindi cha Zumari, huyu ni Mheshimiwa Abbas Mtemvu nyumbani kwake hapa Mbezi Beach, tukiendelea kuipata historia nzuri sana ambayo sina shaka itakuwa na mazingatio kwa tunaoisikiliza na kuweza kujifunza kwayo. Ilikuwa ni wilaya ya Kibaha hiyo ya kwanza, ukapelekwa kule Nzega. Napo unakumbuka nini Nzega? Umeacha alama ipi kule?
Nzega kikubwa nachokumbuka, kwanza ule uhamisho wa Nzega nachokumbuka niliutafuta mwenyewe. Kwa sababu Nzega alihamishwa Mama Hawa Ngurume, kama unamkumbuka.
Ndio.
Alihamishwa kule Mama Hawa alikuwa Bagamoyo, alikuwa hamia kule.
Mama Hawa Ngulume. Ndio.
Sasa yeye alikuwa na matatizo binafsi. Akaniomba, akaniambia kakaangu, manake dada Hawa anatoka kwao Singida anakuja Dar es Salaam. Nyumba ya kwanza kuishi ni Temeke kwa B-City, nyumbani kwetu ndo alipofikia.
Naam.
Kwa hiyo kwangu alikuwa kama dada. Akaniomba, akaniambia kakaangu, mimi Nzega alikuwa na shida za kifamilia kupenda kwenda kule. Kwa hiyo akananiomba kama mimi naweza kubadilishana naye kwenda kule. Mimi nikamwambia dada Hawa, mimi sina tatizo. Ni wewe omba kwa waziri mwenye zamana TAMISEMI, wakati huo Mzee Ngwilizi.
Ah.
Dada Hawa akamuomba Mzee Ngwilizi. Mzee Ngwilizi akamwambia swala la Mtemvu kwa Mzee Mkapa mimi siwezi kulipeleka kwa sababu najua mzee mwenyewe namna gani anataka Mtemvu akae karibu na mjini. Dada Hawa akanijia akiwa analalamika sana, mwenye huzuni. Ikabidi tulikuwa na mkutano mmoja nakumbuka wa wakuu wa wilaya wote na wakuu wa mikoa na Rais Mzee Mkapa. Nikapata upenyo mimi wa kumkaribia Mheshimiwa Rais Mzee Mkapa. Na mimi sikuwa namuita rais, sikuwa namuita Rais Mzee Mkapa, mimi nilikuwa namuita baba kutokana na mapenzi yake ya kifamilia kwetu.
Ndio.
Nikamwambia baba, bwana mimi kuna nafasi ya Nzega, nilikuwa naomba kama inawezekana niende. Nikaona kanitolea macho, unajua Mzee Mkapa alikuwa anatisha akikutizama. Nikainamisha uso chini.
Ndio.
Akaniambia kwa nini unataka kwenda Nzega? Nikamwambia mimi sijatoka nje ya Dar es Salaam, nataka kwenda kujifunza. Akaniambia mimi nilikuwa nataka kupeleka Temeke. Nikamwambia sawa baba, lakini Temeke naweza kurudi baadaye. Kwa hiyo naona akaridhia, akamwambia Mzee Ngwilizi. Nikahamishiwa Nzega. Ilikuwa 2003.
Ndio.
Nimefika Nzega mimi, tukio la kwanza, RC wangu alikuwa tunapendana sana kwa jina langu, mwenyewe ananiita wa jina Abbas Kandoro
Ndio. Aha, marehemu naye.
marehemu, akawa anakuja Nzega na kama wiki mbili, lakini ananiambia anataka tukutanie Puge. Puge kuna msitu mkubwa sana ukitoka Tabora.
Ndio.
Basi tukakutana Puge. Tulipokutana Puge pale, RC akawa anaongea kwa ukali sana kwamba mle ndani ya msitu kuna mtu amevamia na miaka mingi anawasumbua, hataki kutoka, nakata misitu mle na nini na nini. Sasa alikuwa anasema, mimi najua ilikuwa anawaambia wenzangu wa zamani, lakini kwa kuwa mimi mkuu wa wilaya ilikuwa maagizo kwangu,
Kwamba bwana umefika, kuna huyu mtu hapa.
umefika, kuna hii shida, kuna mtu uko ndani ni hatari, na huyo mtu alikuwa hatari sana ndani ya msitu, anamjua. Basi tukarudi Tabora mjini, RC akafanya ziara zake kama kawaida za kazi, akarudi Tabora. Nikaita ile kuu yangu ya wilaya, kikao changu cha kwanza nikataka wanipe sura ya yule mtu wa ndani. Nakumbuka DSO alikuwa Saidi Ndepeke, mtu wa kusini, alikuwa mtu mzuri sana. Na OCD pale alikuwa mtu wa Morogoro, jina limenitoka kidogo.
lakini jina familia sana.
Ndio.
Kwa hiyo nikakaa nao wakanipa historia ule msitu unatisha sana. Na wakaniambia huyo anaolinga ndani ya ule msitu kuna kigogo mmoja yuko Tabora ndo anamlinda. Kigogo kweli huyo, siwezi kukutajia jina.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana wananiambia mkuu, ndio maana unaona hata watu kuingia kumfuata huyo kwa mashaka. Basi nikawa nimeielewa ile, mimi mwezi mzima nikatengeneza utaratibu namna kuingia mle msituni. Nikaenda mimi mwenyewe kwanza na kuu yangu ile OCD na DSO. OCD nikamwambia bwana, hebu tutafutie vijana wazuri wa shabaha, maana sitaingia msituni. Ana vijana wake, aliniambia na vijana wangu hapa 10 wazuri sana, tukaenda nao. Hiyo ilikuwa kutembea tu.
Kutembea tu.
Tukatembea na gavana wa pale, katibu tarafa na katibu kata pale, tukapata sura nzima ya ule msitu. Tukaambia yule bwana ana wake watatu wote wako pale kwenye msitu na nini. Tukarudi Nzega. Ikabidi, nakumbuka katibu tarafa wa Puge alikuwa dada shupavu sana, mkubwa, mnene, najua Wasukuma vile walivyokuwa na majumbo.
Ndio.
Nikamwita yeye na katibu kata wake, wakaja Nzega, nikawaambia watutafutie katika lile eneo la msitu rafiki wa karibu na yule bwana. Bahati wakafanya kazi ile vizuri kabisa. Kwa hiyo yule rafiki wa karibu sasa mimi nikawa namtumia pata taarifa hapa na pale, mpaka nikawa najua huyu bwana leo kalala kwa mke namba 1, namba 2, namba 3 msituni, lakini taarifa sasa nazipata kwa sababu tayari na mtu.
Huko huko msituni.
Kwa hiyo siku nikatayarisha utaratibu mzuri na nikaongoza mwenyewe, msitu wa hatari, lakini niliongoza mwenyewe. Tukaingia Puge pale saa 2 kamili usiku.
Asubuhi usiku.
Ilipofika saa 6 usiku tukaingia msituni.
Mheshimiwa, saa 6 usiku msituni.
Tuko full na vijana wakiongozwa na OCD na DSO na timu yake, na mimi mwenyewe unajua wakati ule kijana inachemka, jambo lolote natumia mikono miguu yote inafanya kazi vizuri.
Damu inachemka bado. Mtoto wa daa tena.
Tukaingia msituni bwana. Kuingia msituni tukaizunguka ile nyumba alolala yeye na ya yule mke alolala siku ile mwenye zamu. 9 usiku tukamchukua yule bwana. Tukaja naye Nzega. Kuja naye Nzega,
Kiwepesi kabisa.
kiwepesi, hakuna mtu alitegemea. Ile ilikuwa history pale Nzega. Tukaja naye Nzega, kuja naye Nzega, tukawakabidhi wahusika. OCD alikuwa pale, hakashughulika naye, na makosa alikuwa anayo moja kwa moja. Umevamia msitu wa serikali, unakata misitu, unauza mbao, kila kitu. Kwa hiyo mimi mpaka naondoka Nzega, naondoka Nzega ile 2005, nimemwacha yule mtu ndani.
Ndio. Mheshimiwa Abbas Mtemvu tukiwa tunazungumza naye hapa nyumbani kwake katika siku ya leo. Kabla hatujakwenda katika ubunge, nitakuwa mwizi wa fadhila na mkosefu mkubwa sana wa shukurani endapo leo nimefika kwa Abbas Mtemvu alafu sijamjua mwenye asili ya jina hili la Mtemvu, kwa maana kwamba Zuberi Mtemvu ambaye tunamwona akiwa na historia kubwa ya uhuru wa nchi yetu, lakini umemtaja Mama Siti hapa. Tuanze na huyu mzee mwenyewe Zuberi Mtemvu, alikuwa ni mtu wa namna gani na aliyafanya yapi katika nchi yetu?
Mzee Zuberi Mtemvu ndio baba mzazi. Sisi tumezaliwa tukikuta mzee yuko kwenye eka eka za siasa ya nchi.
Ndio.
Tunayo tunayajua, mengine tumeambiwa, mengine tumeyasikia, lakini tunaambiwa alikuwa mwanasiasa mahiri,
Ndio.
alishiriki katika utafutaji wa uhuru wa nchi hii. Hata ukisoma kitabu cha baba yetu mwingine Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu, amemwandika mle.
Ndio.
Alikuwa anamjua, lakini alikuwa rafiki yake. Lakini nachoweza kusema alikuwa mwanasiasa, pamoja na tofauti zilizotokea kwenye chama na Mwalimu, lakini alikuwa mwanasiasa.
Ndio.
Mimi nilibahatika zile sherehe za kumbukiza Mwalimu Nyerere za mwaka juzi, kualikwa jumba la makumbusho Magomeni.
Ndio. Ndio.
Siku hiyo Profesa Mkandara ndo alikuwa awe mgeni rasmi, lakini akawa hayupo. Kwa hiyo katika watoto pale tulikuwa tunaitwa watoto wa asisi, na mimi nilikuwa mmoja wapo, nikawa mimi mgeni rasmi. Kwa hiyo kwenye ugeni rasmi nikawa natembezwa kwenye ile nyumba Magomeni na nikionyeshwa vitu vya history wakati ule.
Ndio.
Nikafika eneo moja nikakuta kuna picha ya Mwalimu anakwenda Yuno sasa. Kwenda Yuno ndo tunasema anakwenda kudai uhuru.
Ndio.
Sasa kwenye ile picha nilichokiona pale, Mwalimu alikuwa yupo pale tayari kashavaa ile suti yake anakwenda kutafuta uhuru. Unaona kina John pia pale. Lakini kuna mtu kabeba mkoba, nikauliza huyu alobeba mkoba, huu mkoba wa nini? Nikaambiwa huu mkoba huu ndo mkoba ambao Mwalimu alikwenda nao Yuno kutafuta uhuru.
You know.
Kwa hiyo huu mkoba ulikuwa na kazi kubwa sana. Nikauliza huyu alobeba mkoba anaitwa nani? Bahati mbaya pale wakawa hamjui. Sasa nikamwambia huyu ndo anaitwa Zuberi Mtemvu. Mnavyotuambia sisi watoto wa asisi, mimi nimekuja hapa kwa heshima ya huyu mzee alobeba mkoba. Sasa na wenyewe pale wakashangaa. Kwa hiyo kuna vitu vingi, lakini mimi niseme tu sisi sote tuko wote tuombe Mungu.
Ndio. Ndio.
Mimi natengeneza kitabu cha mzee Zuberi Mtemvu cha historia yake.
Aha. Jambo zuri sana hilo.
Wako watu nimeshawaalika, wameshaanza. Tukiwa hai nafikiri mwakani nitafanya kumbukizi yake na kile kitabu tutakizindua.
Aha.
Kwa hiyo kuna mengi mle, na Mohamed Said pia naye anatusaidia katika hilo, na tuna kaka yetu Abdalla Timbwa, nao ni watu wa siku nyingi ambao najua history, na watu wengine wengine, na wako baadhi ya watoto wa wazee marafiki wa mzee Mtemvu walikuwa nao wakati huo, na wanatusaidia, tunaokota hata zile picha na nini za zamani.
Utakizindua.
Kwa hiyo tutakuwa na kitabu mwakani kizuri ambacho kinaelezea history yote.
Aha. Naam, tumuone sasa Abbas Mtemvu akimzungumza Mama Siti, kwa sababu naye umeweza kumtaja kwamba alikuwa mwanasiasa, na bila shaka mume akiwa mwanasiasa lazima mama utafanana na zile siasa. Alikuwa ni mama wa namna gani na harakati zipi alizifanya kipindi hicho?
Ndio. Kwanza Bisiti wao walikuwa ni watu wa Tuangoma, wakahamia na bibi yao, wakahamia Tandika. Baadaye mzee Kilungu alipotoka Tunduru, babu mzaa mama, akahamia Mtawalindi pale. Mtawalindi ndo alikuwa na nyumba yake, alafu pia alikuwa kuna msikiti pale Mtawalindi, yeye ndo alikuwa anausimamia. Kwa hiyo sasa wakiwa Mtawalindi pale ndo wakati ule harakati za kudai uhuru.
Ndio.
Bisiti kwa Mtawalindi, mzee Mtemvu yuko Lumumba, kina Sykes wako Lumumba. Lumumba pale ilipo Cooperative Building, lile jengo kubwa pale.
Ndio, ndio.
Pale ndo zilikuwa nyumba ya mzee Mtemvu, babu yake, baba yake mzee Mshe, kina Sykes na mama mmoja tunamuita mama, nimemsahau, lakini ni bibi wa Janet Masaburi.
Ndio.
Walivyohamishwa pale ndo wakajengewa hapa Uhuru, karibu na shule ya Uhuru. Kwa hiyo wakati huo sasa ndo wanadai uhuru walikuwa maeneo haya. Kwa hiyo mwalimu alivyokuwa anatoka Minaki huko akija mjini, ile ndo mitaa yao wanapokutania. Kwa hiyo wapishi wao walikuwa kina Bisiti.
Aha.
Kina Bisiti ndo walikuwa wanapika chakula, wanawatayarishia mambo mengine. Wanapambana wakati huo.
Ndio.
Mzee Mtemvu alikuwa ofisa, tumeambiwa alikuwa ofisa Tanga. Akaacha kazi kuja kushirikiana na mwalimu kama msaidizi wake wakati huo.
Okay.
Kwa hiyo ukiondoa hiyo, lakini Bisiti alikuwa ndo kundi la kina Bibi Titi. Hata UWT kama unakumbuka walikuwa na kampuni ya vimami.
Wanapeleka mifupa nje, wanapata vifaranga. Wao ndo walianza hii mambo ya vifaranga. Mifupa hii wanakusanya, wanapeleka nje. Wao wanaletewa, walikuwa wanapeleka Ufaransa nafikiri, wanaletewa vifaranga. Kwa hiyo wakurugenzi wa ile kampuni kwa UWT Vimami, lakini wakurugenzi wale ndo walikuwa wao kina mama wa siku nyingi, akiwemo na Bisiti. Lakini baadaye alifanya kazi Benki Kuu. Ndio maisha hayo, lakini kwenye kile kitabu tutaandika mengi ili watu wajaribu kufahamu historia ya watu.
Barabara. Haya, sasa twende moja kwa moja kwa ufupi tu kutoka katika ukuu wa wilaya kule Nzega mpaka kumwona Abbas Mtemvu mbunge Temeke.
History kama nilivyosema, madiwani walipita, nilisema mwanzo Madiwani walipita wanakwenda Mwanza.
Ndio,
Wakati huo nafikiri mkurugenzi wa Mwanza Bwana Idi Nyundo ameletwa Temeke, akawapeleka Mwanza kujifunza. Ndio alipofika Nzega, mimi sikuwepo, alikuwa mama Mtemvu pale, wakampa salamu, natakiwa Temeke. Na mimi nilikuwa natafakari sana. Na wakati ule niseme ukweli, mzee Mang'ura aliwahi kupita Nzega kwenye ziara.
ndio.
Na yeye akanipa salamu zile. Lakini akanambia umefanya vizuri Kibaha, tumesikia umefanya vizuri Nzega. Tunafikiria ukibaki kwenye ukuu wa wilaya unaweza baadaye ukatusaidia mengi na ukapanda. Lakini Temeke na mimi najua wanakuhitaji. Sasa kusema kweli, sijui ndo anasema asiosikia la mguu vunjika guu.
Ilikuwaje bana?
Mimi nikaamua kwenda Temeke baada ya zile salamu za madiwani.
Ndio.
Na kweli ilionekana walikuwa wananihitaji kwa sababu
Ngoja ngoja kidogo, Mheshimiwa Abbas. Hebu tueleze kinaga ubaga hapa sababu iliyokupelekea kutamani kurudi Temeke. Au kwa kuwa ndipo ulipozaliwa, ndipo nyumbani.
Hapana, sababu kubwa ilikuwa maendeleo tu.
Ndio.
Nilifikiria kuiangalia ile hali ya Temeke, nikawa nasema hii hali ya Temeke kwa kweli imekuwa Temeke. Unajua Temeke pale limetoa watu wengi sana. Watu wengi mimi nikikwambia huwezi kuamini, wamekuja kutoka walikotoka wamefikia Temeke.
Aha. Temeke.
Na wakainukia Temeke pale ndo wakahamia Maostabe, Mambweni huko, Masinza, mawapi, lakini chanzo ni Temeke.
Aha. Okay. Temeke.
Lakini wachache sana walioikumbuka Temeke.
Kumbe ndio. Kumbe Mheshimiwa Abbas, nisiwe na shaka, maana mimi nimetoka Morogoro nikafikia Temeke.
Hilo nasema wala si uongo.
Siku moja nitajikuta Oysterbay, si ndio?
Mimi ukitaka orodha nikupe utashangaa sana. Na wengine sasa hivi wakubwa kabisa, lakini hawaikumbuki Temeke.
Ndio.
Sasa mimi nikasema acha rudi nyumbani nikapambane na nyumbani.
Ndio.
Na nataka nikuhakikishie ni kweli Temeke walikuwa na mapenzi makubwa na mimi.
Okay.
Kwa sababu mimi nilikuja tumebakiza siku 6 au 7 tunakwenda kwenye kura za maoni. Lakini nikaingia nikashinda kwa kishindo. Na utamaduni wa chama chetu lazima uzunguke zunguke kidogo mwezi mmoja miezi miwili, lakini wiki moja nilikuja nikashinda kwa kishindo sana.
Na ukashinda kwa kishindo. Sawa, Mzee Abbas, tunakwenda katika mapumziko, lakini tukirudi utuambie, pamoja na ukarimu na mapenzi makubwa na ushindi wa kishindo hapo Temeke, uliwafanyia nini wakazi wa Temeke, kitu ambacho mpaka leo hii pengine imekuwa ni kumbukumbu kwao. Mtazamaji wa kipindi cha Zumari ni Mheshimiwa Abbas Mtemvu huyu tukiwa tupo naye leo, ametupitisha katika historia yake ya kuwa mkuu wa wilaya ya Kibaha na kule Nzega, na tumepata historia ya miongoni mwa waasisi wa nchi yetu hii ya Tanzania, Mzee Zuberi Mtemvu. Na sina shaka tumemwona mpaka picha yake ile ambayo ameweza kushika huo mkoba, na mengi ambayo tumeyapata kwa hakika tutayapata kuhusu alivyokuwa mbunge na kuendelea na kipindi hiki cha Zumari. Tuambie sasa, yapi uliwafanyia wakazi wa jimbo la Temeke ambao walikuchagua kwa ushindi wa kishindo?
Ni kweli. Kwanza lazima niseme ukweli. Wakati nimerudi kura za maoni nimeshinda. Nikaenda uchaguzi wa nje nikashinda kwa kishindo. Nikawa napata tabu sana kwa sababu hali ya Temeke ilikuwa ni mbaya sana, mabarabara na mambo chungu mzima. Nikawa nafikiria kwamba mimi kila nilipopita nimeambiwa barabara mbovu, nimesema nitatengeneza. Mkinipa ubunge Mimi na chama changu na Mheshimiwa Rais tutatengeneza. Mkutano mmoja wa kampeni tulifanya Mwembe Yanga. Mheshimiwa Rais akaja, mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete.
Ndio.
Akanambia, bwana we, changamoto kubwa nini ulioipata? Nikamwambia na shida huku barabara. Nikamwambia nafikiria kweli kwa nini nilikuja ningebaki na ukuu wangu wa wilaya, mabarabara mabovu kweli. Sasa nakumbuka ile neno mpaka kesho. Mheshimiwa Jakaya akaniambia tutajenga barabara za mgongo wa ngisi.
Ndo barabara zipi hizo?
Ndo nakwambia yeye kaniambia na mimi nikaachia macho kwa sababu mgongo wa ngisi siujui, na nikiangalia mibarabara ya Temeke mingi ni mibovu, na mimi ndo nimepita huko kuomba kura. Akaniambia tutajenga mgongo wa ngisi. Na kweli alipopanda pale Mwembe Yanga akawaambia najua shida yenu, mchagueni Mtemvu, nipeni kura mie, tutawajengea barabara za mgongo wa ngisi. Neno hilo kwa watu wa Temeke wakati ule mpaka leo wanalikumbuka.
Ndio.
Basi nikashuka mimi sasa, ikawa nikienda kwenye kampeni watu wananiambia mgongo wa ngisi, mgongo wa ngisi, mgongo wa ngisi, mgongo wa ngisi. Lakini nataka niseme mimi nashukuru sana. Nashukuru sana sana sana. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais mstaafu. Nashukuru waziri wake mkuu aliyemaliza naye Mzee Pinda, kwa sababu kwa Temeke kila nilichokuwa nikikiomba nilikipata.
Ndio.
Na nyinyi nyote mashahidi mmeona hali ya Temeke ilivyokuwa.
Naam.
Na tukaenda tukamaliza kile kipindi cha kwanza cha 2005, 2010, watu wakawa wameelewa. 2010 kwenda 2015 nikapata tena kura nyingi. Kwa hiyo watu sasa wakawa wamejua kitu gani tunakifanya.
Okay.
Sasa 2015 ndo tukaanza kuratibu huu mradi wa DMDP, haya mabarabara mazuri unayaona ya lami haya.
Ya lami haya.
Nakumbuka pale alikuwa kiongozi wa DMDP Temeke kijana mmoja anaitwa Edward.
Ndio.
Na wakawa wananisumbua kweli, nenda Dodoma rudi, nenda Dodoma rudi, mpaka mara ya mwisho nakwenda kumuomba waziri mkuu, namwambia mzee, tusainie huu mradi, maana ilikuwa tayari jambo liko kwake. Tusainie huu mradi kwa sababu tumeshautangaza, tuendelee kutangaza, tunakwenda kwenye uchaguzi sasa.
Okay. Kipindi hicho waziri mkuu ni Mzee Pinda.
15 akiwa mzee Pinda.
Okay.
Na mimi nataka kushukuru Mheshimiwa Rais na mzee Pinda wakatupa support kubwa. Tukasainiwa ule mradi wa DMDP phase 1
Okay.
wakati huo.
Kwa hiyo tukiziona zile barabara za lami za Temeke zikiwa mpaka na vizuizi vya chuma barabarani, basi tumuone Abbas Mtemvu.
Pale huna jinsi. Hata usipompenda basi Mtemvu, lakini katika mradi ule, katika wabunge wa asisi bila kuficha, mimi nahusika sana, na usisahau mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa wabunge mkoa wa Dar es Salaam kwa miaka 10.
Hongera sana. Hongera sana.
Kwa hiyo mimi Zungu Idi Azan
Ndio.
na kina Ndugulile Mariam Kisangi, Janet Masabu, nakumbuka Janet au Mama Madabida walihusika kwa kila ila na kwa kila hali katika mradi huo. Leo mnauona barabara nzuri, na sasa tunapambana tupate phase 2, na pia si phase 2 tu, hivi hivi tunaomba Mungu na Mungu amjalie rais wetu Dar es Salaam nzima ingie kwenye mradi wa DMDP.
Okay.
Yaani ndio uvumbuzi wa matatizo ya miundombinu Dar es Salaam.
Okay.
Na mimi najua kwa roho ya mama yetu, rais wetu mpendwa, viongozi wake, makamu wa rais wake Daktari Mpango, yeye ndio mlezi wetu Dar es Salaam upande wa chama.
Isidori Philip Mpango.
Na waziri mkuu Mwenyezi Mungu naye amjalie. Kwa kweli ndio itakuwa suluhisho kubwa la utatuzi wa miundombinu Dar es Salaam.
Okay.
Shukran sana. Mzee Abbas Mtemvu, tunaona namna ambavyo ulivyo shiba siasa kwa ujumla na historia ikionyesha kutoka kwa wazazi. Kwako siasa ilikuwa ni kawaida tu au ulipita kwenye milima na mabonde na mikiki mikiki ya siasa, na ni ipi hiyo?
Kwanza siasa inataka uvumilivu. Inataka uvumilivu sana. Ukiwa una uvumilivu kwenye siasa huwezi kufanya siasa. Na kwenye vyama vyetu hivi, unajua vyama vyetu ni utaratibu.
Ndio.
Unaweza kura ya maoni ukashinda, lakini vikao vya juu visikupitishe. Sasa nataka uwe na moyo wa kufanya subira.
Ndio.
Hilo limenitokea mimi 2020, nyinyi mnajua. Kura za maoni Temeke nilishinda kwa kura nyingi. Awamu ya 6, ilikuwa awamu ya 5. Wakati mwenyekiti Daktari, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema, Magufuli. Lakini sikupitishwa mimi. Alipitishwa mtu wa pili ndo mbunge leo wa Temeke. Sasa vitu kama vile vinataka subira. Wengine wasiokuwa na uvumilivu, huwezi umeshinda kwa kura nyingi alafu upitishwe.
Ndio.
Kwa hiyo siasa inataka subira. Misukosuko kwenye siasa ndo ukomavu wa siasa.
Ndio.
Bila misukosuko hujakuwa mkomavu. Kwa hiyo misukosuko ni mingi sana.
Okay.
Ni mingi mingi. Unakaa mbunge, nimekuwa mbunge miaka 10, mwenyekiti wa bunge. Lakini nilivyoanguka, nilivyotengwa, marafiki zangu wazuri wengi tu, wengine niliwasaidia kwa hali na mali, wakanikimbia. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto.
Changamoto za siasa hizo. Okay.
Lakini leo kila rafiki yangu alionikimbia anataka urafiki upya. Hatuna shida sisi, karibuni tu. Tujenge nchi yetu, tujenge chama chetu.
Naam, kwa sasa ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Unadhani chama kina changamoto gani hasa katika kuisimamia serikali ya mkoa?
Chama hakuna changamoto kwa sababu serikali ya mkoa inajua kama chama ndo msimamizi wa ilani. Ila unajua mahali popote hawakosi viburi, na wengine wanakuaga sijui ni mahayawani, wanajifanya waelewi. Lakini mimi hili niseme na niwashauri wenye viti wenzangu kwamba mizali tumepewa jukumu la kusimamia serikali, tusimamie serikali bila uoga.
Ndio.
Na mtu ukimwona kikwazo wakati huo unasimamia serikali kwa haki, unataka watu watendewe stahili zao, lakini unamuona mtu anakukwamisha, basi tunazo njia sahihi za kumripoti na kuhakikisha kwenye mkoa wako astahili kukaa.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini changamoto zipo ndogo ndogo, lakini kwangu mie Dar es Salaam niseme sioni changamoto. Zile changamoto nazitizama tu, majibu na utatuzi wake nao. Kuna nyingine sija bado tu nasubiri muda.
Okay.
Lakini hiyo ndo hali halisi.
Okay, kuna mikakati gani ya kuwashirikisha vijana ipasavyo katika masuala ya uongozi na chama kwa ujumla?
Ndio.
Zamani sisi tulikuwa na chipukizi, sina shaka wapo mpaka hii leo.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini je, unahisi chipukizi wa enzi zenu na sasa ni sawa? Na ipi mikakati pengine ifanyike ili vijana waweze kuwa wazalendo hasa?
Chipukizi wapo, umoja wa vijana hupo, na mimi nataka nikuhakikishie kipindi hiki cha awamu ya 6 vijana na chipukizi wanaimarika kila siku. Hii awamu ya 6 wanaimarika kila siku. Nikiangalia Dar es Salaam kila siku wanaimarika. Na hii inanipa sura kwamba Mungu akitujalia tukienda salama, inanipa sura kabisa 2025 huenda tukawa na vijana wengi ambao zamani tulioita chipukizi ndio wakaja kuwa viongozi.
Ndio. Naam.
Sura inaonekana kabisa kwamba vijana sasa wako tayari.
Naam.
Vijana wako tayari. Na vijana sasa wameshakuwa sio taifa la kesho, ni taifa la leo, leo, leo.
La leo.
Watakiwa vijana wafanye kazi waonekane
Okay. Uchaguzi wa wenye viti wa serikali za mitaa uliopita mlifanya vizuri na upo ambao unakuja mbeleni, sina shaka itakuwa ni mwakani.
mwakani.
Mmejipangaje? Mnahisi kuna kata iliwasumbua sana, na mmejipanga vipi kuhakikisha ya kwamba mnafanya vizuri katika uchaguzi huo ujao?
Uchaguzi wa 2024 ni uchaguzi utakuwa na ushindani na uhakika mzuri, lakini sisi kama chama tawala tumejipanga kufanya vizuri. Na siri ya kufanya vizuri ni moja tu, ni kuhakikisha mnasimamisha watu wazuri. Na watu wazuri ni watu wanaokubalika mbele za watu. Na tumekubaliana, tumehakikisha tutasimamisha watu wazuri, watu wenye maadili mema, watu wanaokubalika mbele za watu.
Mzee Zuberi Mtemvu aliwaandaa wanawe mkawa wanasiasa wazuri. Huyu Abbas Mtemvu amechukua jitihada zozote za kuwarithisha wanawe hii leo nao waweze kufata nyayo zake?
Yaani nimekuelewa vizuri kwamba watoto wangu kuna nilomwandaa.
Yaani namaanisha wewe kwa watoto wako yupo ambaye anafata nyayo zako?
Mimi nataka kusema kitu kimoja. Mimi naweza kusema hata mimi mzee Mtemvu hakuniandaa, hata huko alikolala nilitamani aone mwanawe wakati ule niko mkuu wa wilaya, niko mbunge na leo mwenyekiti wa chama mkoa wa Dar es Salaam. Nitamani aone, lakini nafikiri Mwenyezi Mungu amesema wewe sasa yale ambayo alikuwa mzee afanye ufanye wewe. Mimi sijaandaa mtoto yoyote, lakini kila nikiangalia naona kuna mtu kama Zuberi mwenye jina hilo anapenda sana siasa. Nikimwangalia Siti mwenye jina la mama anapenda siasa. Nikiangalia huyu binti wa mwisho Tamia naye anapenda siasa.
Naam.
Na mimi niseme kwamba si vyema ukamwandaa mtoto. Hata mimi sikuandaliwa. Mimi mara ya kwanza nakwenda nasimama kwenye jukwaa vile natokea chini huku, hata nachoongea sikijui. Lakini unaona watu wanakupigia makofi, baadaye wanakuambia unaongea vizuri, wewe hujui. Kwa hiyo mimi na uhakika wenyewe kila anaokaa pale katika wale watoto walokuweko, kila mmoja anasema mimi nitakwenda huku, mimi nitakwenda huku, yuko anaotaka siasa. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ninayoiona mimi.
Naam, ni kiongozi mkubwa ukiwakilisha mkoa kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa ujumla unazungumziaje uwekezaji ambao umefanywa na makampuni ya Said Salim Bakhresa nchini?
Mimi kwanza katika watu wanaomjua mzee Bakhresa, mimi ni mmoja wapo, namjua vizuri sana mzee Bakhresa. Nafikiri pamoja na uzee wake, lakini hata niwe mbali anajua yule ni Abbas Mtemvu.
Yule Abbas Mtemvu.
Kwa sababu pale Livingstone pale mzee Bakhresa anaanza pale. Sisi pale tulikuwa na mzee wetu mzee Kumekucha. Kumekucha Auction Mart. Sasa Kumekucha mwanawe Abedi na mimi tulikuwa kama ndugu. Tumesoma wote Moshi huko, tumefanya biashara wote. Kwa hiyo mzee Bakhresa akienda kusali lazima apite pale msikitini, amwamkie baba yake, hatusalimie na sisi, haende. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi namjua siku nyingi. Ni mzee mwenye sifa ya ukarimu, mzee muungwana. Lakini unasema nini? Mimi mzee Mtemvu, unajua wazee wetu hawa, na mimi Mungu anijalie niende huko huko. Bado sijaongeza mke na mke mmoja, lakini mzee alikuwa na wake karibu wanne.
Amen.
Na tulikuwa na mama pale wa Kizanzibari mmoja, Mama Eru, tulikuwa na mama wa Kikomoro, Bibi Dodo.
Ndio. Kwa hiyo na wewe ulikuwa Mzanzibari pia.
Wote hao kwao Zanzibar.
Okay.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakwenda Zanzibar toka wakati ule wa meli ya Mapinduzi ile. Tunalala kwenye meli, mnaamkia. Kwa hiyo tunajua faida ya mzee Bakhresa. Upande wa usafiri majini ameleta mabadiliko makubwa, hakuna asiyojua. Leo sisi tunakwenda Zanzibar kwenye mikutano au shughuli, unaondoka asubuhi, unaweza ukarudi mchana au unaweza ukarudi usiku. Yote shauri ya yeye mzee Bakhresa. Kwa hiyo ametuletea mapinduzi makubwa sana. Ni mwekezaji mzalendo mkubwa ambaye anahitaji kuheshimika na kupewa heshima yake anaostahili. Lakini hebu turejee, mimi nataka kuongelea mawili tu, usafiri majini, na nataka kuongelea habari, vyombo vya habari.
Ndio.
Leo tunaona michezo, tumeona hapa Yanga akicheza Nigeria vizuri kabisa, tumeona Simba hapa akicheza na Casablanca, lakini matukio mengi ya biashara, ya siasa, ya afya, ya uchumi tumekuwa tukiona ndani ya Azam na vizuri kabisa, clear.
Ndio. Yawezekana katika maswali ambayo nimekuuliza likawepo moja la msingi sijakuuliza. Nikupe nafasi hii kwa lolote ambalo unataka kuzungumza, hasa ukiwa ni kiongozi wa chama kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Mimi kubwa naloweza kusema kwa watu wa Dar es Salaam, tumpe ushirikiano sana mama yetu kipenzi chetu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Amefanya makubwa sana, amefanya makubwa sana. Inabidi tumpe ushirikiano, tumuombee dua. Unajua miradi, mfano chukua ile miradi mikubwa, tumezungumzia ule mradi wa umeme, standard gauge, marehemu Mungu amlaze mahala pema. Tulikuwa tunasema miradi itakwendaje, lakini leo kuna mambo ya ajabu yanatokea, sijui kama mnayaona. Miradi ile inakwenda, mabarabara yanajengwa. Leo Dar es Salaam sasa hivi tutaanza kutumia mwendo kasi Mbagala ile, lakini Pugu Road imeshaanza huku, maandalizi ya Mwenge yanaendelea, Lakini mabarabara kwa ujumla, tazama mabarabara ya Tanzania yote mazuri.
Ndio.
Twende eneo la maji, hali ya maji ni nzuri sana, maeneo madogo madogo tu, na mimi na uhakika yanafanyiwa kazi, yanafanyiwa kazi. Lakini hebu twende maeneo ya skuli, shule zimejengwa nzuri, zinapendeza kupita kiasi. Lakini njoo maeneo ya vituo vya afya, uje tukutayarishie ziara, utembee kwenye kata uone mambo ya ajabu sana. Mimi nasema tuwaombe wa Tanzania, tumuombee dua, tumuombee kwa Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya njema.
Amin.
Lakini maajabu makubwa amefanya. Lakini la mwisho ninawaambia wana Dar es Salaam, tupendane. Tupendane, hatuwezi kufanya lolote vyema bila kupendana, kuheshimiana na wote kuwa pamoja.
Naam.
Tofauti tofauti tuondoe.
Asante sana Mheshimiwa Abbas Mtemvu.
Haya, asante. Asante sana.
Shukran sana.
Asante sana.
Haya, mtazamaji wa kipindi cha Zumari, hakika huyu ndiye Mheshimiwa Abbas Mtemvu. Leo tukiwa tumepata historia yake, kama tulikuwa tukimwona tu katika kiti chake cha uongozi akiongoza wana CCM mkoa wa Dar es Salaam. Leo tumemfahamu kwa kina kuanzia historia yake na yale ambayo ameyafanya kwa taifa hili. Ametuhadithia kwa uchache kutokana na muda wetu, yako mengi, tutosheke nayo hayo. Dereva wetu kwa leo alikuwa ni ndugu yetu Hassan Lizimilo, hali kadhalika nyuma ya kamera nilikuwa naye Hussein Idi Mlapa Kolo. Mhariri wa kipindi hiki ni Emmanuel Zinga, nami mtangazaji wako Jafar Amiri Mponda, na kutakia kila laheri na ufuatiliaji mzuri wa yote yanayokujia kutoka hapa UTV. Kumbuka, mito ni maisha yetu, tuitunze mito yetu kwa maendeleo yetu, kwa maana kwamba vizazi vyetu na vizazi vijavyo. Kumbuka hii ni Azam TV, miaka 10 daima damdam. Asante na kila laheri.
Mwalimu Nyerere na nchi yetu Tanzania twaitakia.